Asante kwa wewe mtazamaji wa Lavishhat na mpenzi wa Love and Light, show kubwa mjini na wajanja wote na mabaharia ambao ni wajanja. Hii ndio channel ambayo natembea nayo. Kumbuka kama ni mara yako kwanza kututazama na hujai subscribe katika lavishhat TV, bonyeza tu subscribe alafu hicho kibezeni cha kengele kiweke off. So kiweka juu, wakati wote show ikipanda utakuwa wa kwanza kupata habari hizi. Tunasema sio kila mzee ana busara, wapo wajinga pia ambao wamezeeka. Kwa hivyo Auntie Mentor yuko hapa, shangazi na auntie. Mada kuu ikiwa tunaendeleza show ya nyuma ambayo ilipita, tukawa tumeachia mahali tukasema hivi, kwa nini sisi mamen ama sisi wanaume tunakuwa na vimada, alafu vile vimada tunakuwa tunavifurahisha design ya kwamba ni kwani kule nyumbani watu mkosa nini? Tuko hapa kuendeleza hiyo. Nyingine ni ile kwamba mbona basi tuoe mume, yaani wanaume tuoe zaidi ya mke mmoja, utamu ni gani? Alafu cha mwisho ambacho tutakizungumza katika show hii ni ile kwamba mpendana na mtu, mmeenda kuoana. Wewe ukiingia kwenye ndoa wewe expect nini? What are your expectations? As in tumeoana, wana ndoa, matarajio yangu mimi kama mume ni gani? Na wewe kama mke matarajio yako ni gani? Hawa wako hapa watupatie huu uhondo, na ndio ukumbuke kwamba lavishhat TV ndio mahali pekee yake ambao uhondo huu unakuhusu wewe utaupata. Kwa hivyo karibu Auntie Mentor, shangazi, karibu.
Asante.
Auntie, niambie.
Haya, shangazi, maneno hayo uyasikie.
Nimesikia.
Ambiwa mtu afanya ana mkewe nyumbani.
Rudisha vitu.
Akifika kazini nako, kwa sababu ana yule anayempandisha ngazi, akitaka kuingia kwa governor yuingia, akitaka kuingia kwa senator yuingia, akitaka kuingia kwa president yuingia, sababu ni yule mfanyikazi mwenzake. Yafikia pahali sasa pawana mahusiano. Je, shangazi, sijui itakuwa ni kitu gani kitakuwa kinkoseka pale ndani ya nyumba mpaka yule mume aende akatamani yule mfanyikazi mwenzake?
Kama nilivyosema kwenye show zangu za awali, nyege ni nyege zangu.
Naam. Nyegeza. Naam.
Anavyoanguka ndivyo achinjavyo.
Ehe.
Uko ndani ya nyumba, bwana unaye, una ruhusa ya kumfanyia chochote utakacho,
Naam.
Ndiyo.
Kabisa.
lakini wewe mwanamke bado waenda wafika kwenye nyumba wazembea. Huyo mume yafika kazini ama kule yafanya shughuli zake, yakuta kuna mwenzake ambaye yuko tayari kumsikiza.
Kunyenyekea.
Siri kubwa kwenye ndoa, bwana ile ametoka kazini na uchovu wake wote, wewe anataka mwanamke mwenye kumpa nini?
Sikio.
Usikio.
Amfariji. Oh, mwenye sijui nini kazini bosi, yule bibi yuamtia kifuani, yuamkumbatia masaji pole pole.
Mbona leo uko hivi? Mbona huna raha leo?
Lakini humbi akifika kule ofisini labda ama kule kazini kwake, huku yuongea, lakini kuna mtu yuko nyuma yake yuam masaji kichwa. Unajua kitu kidogo sana cha kitu kidogo sana.
Wazi.
Mwanamume dhaifu.
Very good. Yule yuko tayari, bwana akianza kuongea yule bibi yuko pale, yule mwenzake kazini yuko pale, yuamsikiza, kulienda hivi, yuampa neno moja. Hakulipata nyumbani.
Kabisa.
Umeelewa? Yuamcomfort. Unajua kuna ile samahani, pole. Hakuna kitu kikubwa kama hichi. Mazee pole. Yaani ile comfort umemgusa, hakuna kitu umefanya. Atajua hapa nasikia. Yule bwana itakuwa rahisi sana kutoka.
Kabisa.
Lakini wewe mwanamke nyumbani umemtia funguo kumwambia mume wangu nenda.
Kwa hivyo kuna mapungufu fulani huwa yako nyumbani ambayo
Ndiyo.
Kabisa.
hayapati yule mume akifika kule. True story. Bwana aliacha mkewe akawa mfanyikazi mwenzake ofisini. Kwa sababu gani? Yale maneno alikuwa akipata kule nyumbani, alinyamaza, alinyamaza mpaka mwisho akawa ya share na mfanyikazi mwenzake msichana, akimwambia mimi mke wangu sijui weza zungumza naye, mke wangu hivi, mke wangu hivi, mke wangu hivi.
Na yule kazini.
Yaani yule hakuwa na subra, ndoa ndivyo zilivyo. Na hajaolewa msichana, ndoa ndivyo zilivyo, kuwa na subra ndugu yangu, kuwa na subra mpaka ile subra subra mwisho akaona sasa mimi naonaje?
Subra kasira.
Si afadhali nikuoe basi.
Kweli kabisa kwa
Si afadhali nikuoe. Kwa sababu gani? Kule nyumbani mtu atoka kazini, yani haswa haswa wasichana siku hizi, mume atoka kazini yuko nje akaa kibarazani.
WhatsApp tu na
Mume
Hakuna
Facebook.
yuingi, kwa sababu nsahale uko nje kibarazani, huku vijijini huku yuko barazani na wenzake watia story.
kumpokea.
Domo tu.
Mume aingie mpaka chumbani, avue viatu, akae chini nini, mpaka amuipigie simu, basi njoo ndo aje.
Hakuniona basi.
Huyo mume kesho atakuja saa hizo tena, ndio atakuja saa 3 za usiku ukiwa ushalala. Alafu baadaye twarudi twasema, jamani mume wangu ambadilika, alikuwa kwa sijui kunde mbaazi, sasa nkuwa hapojo. Sababu ni nani? Mimi ushauri ningependa kuambia wanawake ama wasichana waangalie majumba yao kabla hawajatoka kulalamika kuwa mume wangu kunde mbaazi, angalie nilikosea wapi mimi. Mbona wakati ule tukiwa mapenzi ama tumeona mwanzo hayakuwa haya, mbona yaje sasa? Kwa hivyo mimi nitasema kuwa kitambo cha mwanamume atoke mpaka ampende mfanyikazi mwenzake, huwa kuna udhaifu fulani ndani ya nyumba.
Kuna kitu anasema pia, hakuna kitu kizuri kwenye uhusiano kama mawasiliano. Bwana kijana furaha, bibi jipe shughuli utake kujua ile furaha ya nini na ujue njia ya kuipata ile furaha.
Intoka wapi?
Bwana amekuja yuko gloomy, bibi kwa wa kwanza kunotice.
Kwa kwanza kuna shida gani?
Hey, mbona I'm seeing there's something wrong with you. Wajua unafaa ujue uweza kumsoma mtu wako kwa kumwangalia macho peke yake, weza kumsoma ukapata jibu. Umenielewa? Pili, mapokezi ya mume nyumbani. Hakuna kitu kizuri sana kama mapokezi ya mume. Hiyo ndio foundation ya kwanza, vile mwajenga nyumba, chimbe msingi, wekelee simiti na jiwe la kwanza.
Kabisa, chimbe msingi yake simiti ndio hii.
Mapokezi ya mume ni muhimu sana.
Na.
Huo umefanya kazi gani bibi ndani ya nyumba umechoka? Siku zote usiwache mume wako afunguliwe na msichana wa kazi mlango, ama ukose kuinuka kwenda kumpokea mlangoni.
Na mbona wanaume na sisi wanaume nasi mbona sasa ile kwamba nishaoa niko naye ndani ya nyumba nimetulia tumesikizana haya ameenda poa.
Onyo.
Lakini sasa yule wa kazini nishampata amenibeba fresh, nitaongeza. Yule nikishaongeza napiga miaka yangu miwili, miaka yangu mitatu, naona sijui vipi vipi sielewi, naongeza. Sasa nina namba 3 na zote bado nakuta poa, lakini bado nikiona nje mimi fresh nakuta poa tu.
Sawa. Kuna tabia ya wanaume ambao tayari wana unyonge, yani wana udhaifu ikifika pale.
Nitasubi.
Mwanamume asiyetosheka. Sawa sawa. Na ukiona mwanamume umeanza kwenda kwa mwanamke huyu, kwenda kwa huyu, kwenda kwa huyu, umezidisha, basi sasa si wanawake, wewe mwanamume ndo una kasoro.
Ndio.
Either ujiamini ama wataka kuprove point fulani kuwa mimi naweza, ama pia wataka kuonyeshana, lakini yote una tamaa. Na hiyo tamaa ni mbaya, ilimuua fisi. Sawa eh? Jenga kimoja uone ndicho, labda kiwe na udhaifu fulani, labda hazai, basi pale nitakushauri utafuta mwanamke mwingine.
Hapo kwenye kuzaa mwanzo mpachanga changamoto.
Kabla hujaendelea, kwanza kabla uende kwa mwanamke mwingine, usiache bibi peke yake ajenge ile nyumba peke yake. Vizuri pia wewe mwanamume umwambie bibi yangu, mimi nilikupenda kwa sababu ya hivi na hivi. Naona hapa umerudi nyuma. Mpe kama warning tatu. Naona hapa ulikuwa nikija ndani ya nyumba, wanipa mabusu 20, wanipeleka bafu, wanisugua mgongo.
Tutafanya hivi na kwa hivi.
Bibi yangu siku hizi umepunguza. Kitu kingine, watu wajisahau pale mtoto akizaliwa. Wasahau kuwa yule bwana ndo alikuwa baby wa kwanza.
Wa na mtoto.
Na siku zote mwanamume ni adekezwe kama mtoto. Mimi wanasema yani ni vile hatuwezi kumwenda chooni mpaka tukamnawisha, lakini tungevifanya. Maanake mtoto mchanga wamnawisha.
Kabisa.
Bwana ana wivu, yani ana wivu kushinda kitu kingine. Mtoto akizaliwa bwana waanza wivu nyingine ambayo si ya kawaida. Mtakataa lakini wamwanza wivu. Utaona siku hizi mtoto ndio yuwapendwa.
Mimi sipewi attention.
Waanza
Lakini mimi nafikiri shangazi ni mambo ya kweli, kwa sababu tukishazaa huwa yule
kujisahau.
Mwajiachilia.
Makosa.
mume ushamweka kando. Ushasikia? Alafu wewe wapiga kelele wasema napenda mume wangu kuliko mtoto wangu. Mbona mtoto amwachia jirani, mume amwachie jirani?
Hapo sasa.
Wewe wasema mume wangu mwenyewe nampenda. Nampenda sana mume wangu. Lakini mume amwachie jirani, mtoto amwachie jirani, si ndio? Sasa mimi nitasema hapa watu wakishazaa shangazi, hujisahau. Kama alikuwa mwenyewe saa 10 ikifika yuaoga paka lipstick huwa mbasi, sidiria haivaliwi tena. Tena ukimuuliza kwamba shazaa na yapi tena? Mimi hapa nipo miaka 45, lakini up to date.
Ndio. Shughuli haisumbui.
Up to date.
Bado baby baby.
Bado tena ndio naitwa baby vibaya vibaya yani.
Kwa sababu
Haki ya Mungu.
Kwa sababu kujitunza lazima mwanamke pia ujitunza na ujiweke.
good. Na sio kujitunza peke yake. Umejua umuhimu wa mwanamke ndani ya nyumba ni gani.
Kabisa.
Siku zote onyo mwanamke kujisahau. Ukiamka kitu cha kwanza kitanda umetengeneza, umeoga, basi mwendo ni huo huo. Sio umezaa basi matuta mawili, huvai sidiria tena.
Wanuka maziwa 24/7.
Very wrong. Yule bwana utamfukuza.
Mume atakwenda. Alafu mimi nitazungumzia kuhusu hili swala la ndoa.
Utamfukuza. Ngoja ya mwanzo kidogo. Kidogo tu samahani. Vizuri pia ujifunze kubalance. Bwana yuataka kama ni 50%, mtoto pia 50%. Sawa. Ingawaje bwana wapata extra, maana utakesha naye mpaka asubuhi.
Kabisa.
Yaani yule bwana ndo mtoto wa kwanza.
Ni first born huyo.
Waweza kuwa umejifungua lakini yule bwana ukamfunga. Yaani ndo ukamfanya hivi pale ndani ya nyumba.
Auliza kutoka saa ngapi kazini aje nyumbani.
Siku zote mpe sababu la dukuduku, bwana yuenda kazini, yuakuuliza ulikuwa watoka. Utashinda ukipigiwa simu. Maanake amekuacha, mbona umependeza ajabu? Atashuku kumbe bibi yangu labda na mwingine nikienda, lakini uongo. Wajitengeza sababu yake, utashinda ukimpigia simu uko nyumbani lakini na umemwacha yuko nyumbani anaosha vyombo.
Kweli kuna vile ile preparation ambayo mmemwacha nayo.
Kwa sababu vile nimejieka, yani yule bwana yakuta
Kabisa.
Kama wa safari huyu.
huyu kuna mtu yuamuona.
Kuna mtu yamuona.
Yule bwana saa 10 atakuwa hapa na yutoka kazini saa 12. Utaomba ruhusa urudi nyumbani mapema. Ndio ushamleta bwanako nyumbani.
Lakini yeye mume akitoka anuka maziwa, akirudi anuka maziwa, hata akitoka kazini akwambia akirudi, mbona urudi saa hizi mume wangu?
Ajazi huyo.
Ah, nilikuwa nakupa time na mtoto wako. Kumbe kule asha. Nikizungumza hili swala la kuoa wake wengi katika Uislamu yaruhusiwa, lakini na sababu.
Ndio.
Kama ulivyotangulia kusema, labda unkaa na mke hazai, mkwenda mfanye uchunguzi. Shida ya wanaume uchunguzi watofanya kwa mwanamke, lakini hafanyi.
True.
Yaruhusiwa mkafanye nyote wawili.
Hapo hapo.
Mkijua mke wangu ndiye ana shida, mimi niko sawa.
Lakini unaona ni kawaida hata family mtu mmeoana hata bila mtoto kupatikana, kwa baada ya siku kidogo mke ndio wasundugwa ile.
Ushaona, mjue shida iko wapi. Basi mke wangu tumkuta shida iko kwako. Mimi niko sawa, nipe ruhusa. Waambiwa Kiislamu afaa muombe mkeo na umpe kutoka nyumba.
Lakini amkubali nyinyi mzee. Mke nani ambaye akubali?
Hakubali.
Hakuna mke ambaye atakubali.
Hakuna, hauwezi kubali, si rahisi. Wewe fikiri watu wa nyama mdomoni. Watu wa nyama mdomoni si rahisi kukubali, lakini katika dini tuambia ni vizuri mjulishe. Ajitie kitanzi, afanye nini, afanye mwisho atafanya nini? Atakubali.
Atakubali.
Makosa yanayofanyika saa hizi, wavulana wa sasa hawaoi hati kwa sababu ni dini. Kwa sababu wewe waambiwa kabla hujaongeza mke kwanza hakikisha faradhi. Huswali, hufungi, hutoi zaka. Lakini unaona tu hili la kuwa ndoa, sunna ya
Ndoa sunna hiyo mama, ya
Utakwenda kuoa
Mtume,
mtume hiyo.
uongeze.
faradhi zenyewe hujazikamilisha.
Ile tamaa sasa.
Huswali wewe, lakini wajua kuwa naruhusiwa kuwa mke wa pili.
Watatu.
Pili, wa mke mwingine, huyu wa kwanza humtimizi. Hali asubuhi saa sana jioni wamrukisha, kumvishi. Kwa hivyo mimi nitasema hii mambo ya kuoa lazima watu nafikiri itabidi turudi kwenye vitabu viangaliwe vizuri, kwa sababu kuna mambo mengi sana yanakoseka.
Na ushajua kuna wanaume ambao hawaoi sababu wataka kuoa. Wataka kuoa wamtie adabu yule mke. Sijui kama ushasikia ndoa hiyo.
Kabisa.
Tena mpata maskani wasema namuolea mimi nimfundishe. Hakuna kufundishana pale.
Lakini ngoja, unapo kwenye kung'oleana na kufundishana, mimi kuna changamoto moja huwa inanikoroga daily na huwa nasema nitauliza.
Nipe.
Inakuwaje una mahusiano na mke wako, for example mmeoana kwa ndoa labda tuseme miaka 5, miaka 20 na miaka 15. Ikitokea mfaragano mkosane kama leo, mpatie wiki na wewe jipatie siku 3. Sawa? Yule atakuwa move on na issue zake kama kawaida na wewe move on kama kawaida. Zile matairi huwa tuko nazo kwenye buti tumeweka spare part, yani hivi hivi, ama huwa ni mambo yanafanyika baada ya kuwa tumekosana mimi na wewe?
Kumaanisha alikuwa hakuna uhusiano.
Maana hakuna mtu ambaye kwenye ndoa ama kwenye uhusiano yukosana na mwenzake akakosa kuendelea na maisha. Tena huwa ni muda mchache sana mtu endelea na maisha yake. Huwa shida iko wapi?
Narudi kumjibu pale pale. Hakuna mtu anayehusiana na, yani hakuna mwanamume mwenye uhusiano mmoja.
Na mke
Mke pia jua yuwatongozwa.
Shangazi alitangulia katika episode ile akasema mke pia ufanyaje?
Ngoja kidogo.
utongozi.
Hutongoza, lakini hajua ninaolewa.
Utongozwa, anajizuia.
Sasa pale mtakapokosana, kumbuka kuna yule alikuwa akinipigia simu.
Spare tire. Wacha niingie kwa yule nimtie matungu.
Kuna yule alikuwa akinipigia simu, si ndio?
Kwa hivyo mwaeka maspare part yenu
Maspea yako.
Revenge.
Hata sasa hivi babako akasema yeye aniambia atoka uende nayo spare.
Wanatumia hiyo.
Najua narudi kuna yule alionipigia simu karibuni.
hapo hapo. Jana.
Vipi? Tuweza kunywa chai? Na mimi nataka kuonesha kuwa pia mimi bado niko katika biashara.
Acheni mchezo.
Sasa hapo ndo watu waita, hiyo ndo ile watu waita si mapenzi. Naenda kufarijiwa, naenda kuliwaziwa, na hapo ndo watu fanya makosa.
Makosa kabisa.
Hujajua yule mtu, humjui ni mzima, humjui wa kupenda, wajiingiza mzima mzima.
Mara wiki msharudiana na mumeo, mwapelekana maradhi.
Umenielewa? Wajiingiza mzima mzima kwa sababu ulikuwa tafuta mtu wa kukufariji.
Hapo kwa kurudiana na mumeo. Tunkosana, ume move on wiki. Sawa? Mavyakala ambayo yaache kunuka.
Kabisa.
Kama vipi mimi ninatulia hivi masema nasema na kucheka.
Mara mpiga
Sema mamake vipi?
Fulani.
Uko vizuri, uko smart. Oh mwanangu, kama nishapita nishapita.
semina mbali Facebook.
Masaa mawili mengi. Hata Facebook tu umeposti hivi, huyo amposti hivi.
Sasa hiyo sasa muoneshana. Sasa hii shangazi kuna ma status, I'm still moving on. I'm still alive. Akiangalia hivi Amadi akaa huyu anacho nacho, lakini sasa yeye bado
Yakutana pitwa mimi. Alafu ngoja, mbona maringo yako mengi itakuwa 50 na 50. Nikikudunga ile inbox nini? Utaniringia ya kwanza ya pili, lakini baada ya pale si nini?
Usinibabaishe, usiliniata.
Bado narudi pale, lakini atarudi.
Silifikiri si nitateseka. Wako huyo. Hata kama umeolewa na ndewa kule bado kwa wapiga nje.
Ndio maana nasema atakuwa ameenda kwenye lile penzi, si ati amempenda.
Amependa, niko tafuta kumliwaza.
Ameenda kwa lile penzi la nje kumliwaza, akutie wewe uchungu wa kuonyesha anaweza move on. Lakini ukifanya tu mwa yoja kama amevua tayari. Kwa sababu kuna mahali alikuweka rohoni, alikupenda. Sawa eh? Lakini kwa sababu yeye ana unyonge na wewe una unyonge, ndoa ikaanza kuvunjika sababu ya ule udhaifu wenu ambao mwajitia kiburi, hamtaki kukaa chini muyazungumze kama wapenzi.
Mkazungumza.
Tena siku zote nataka kuambia kitu fulani. Tena nataka niambie karibu ulimwengu mzima. Siku zote kuwa na bibi yako. Tafuta siku, tafuta mtu mwambie nataka ukae nyumbani siku mbili na familia yangu, mimi na bibi yangu nataka tuende mahali tofauti. Siku zote wazungu wanasema a change is as good as a rest. Yaani mabadiliko ni bora zaidi kuliko mapumziko.
Kabisa.
Mchukue, mpeleke Malindi. Mwambie bibi yangu mengi, avua nguo zote. Baki vile ulivyo, hata kama yalikuwa yamesimama yameanguka, baki vile ulivyo.
Tuangalie tu.
Na wewe baki vile ulivyo.
Tuangaliane tu.
Kumbushaneni pale mlianza.
Kumbushaneni mulianza.
Wewe na nani? Nyinyi wawili. Sasa mwambie bibi, nakuomba tafadhali ule ukali wangu wa bwana na uweka kando. Na wewe ukali wako wa bibi uweke kando.
Haya sasa tuzungumze.
Hebu tukae tuzungumze.
Hivyo hivyo.
Uona tuweza jenga ndoa yetu vipi? Mutarudi kwenye ile nyumba, yani utashangaa sikio ataamka amechangamka. Yaani bibi akipata penzi kidogo aone bwanangu ananisikiza. Utafanywa vituko wewe, kama ulikatwa kucha last year atakukata hata na meno.
Hapo kwa kukatana kucha. Nyinyi wanawake mna changamoto moja na daily mimi nasema nitauliza haya maswali.
Santa. Good.
Na mimi nauliza kwa niaba ya vijana, maana mimi napata story nyingi za watu wananiuliza maswali, nasema nitakuja kwa represent. Umfanyiwa kila kitu kibaya, for example. Jamaa moja la kumbusha ya kitambo mengi tuishi vizuri. Sawa? Haya, ninafanya mazuri mengi, unishika na text tu. Huyu mwenye text pia hajaandika mambo mengi. Ni hello.
Nakumisi.
Hata kumisi pia hajaandika. Ni hello. Sawa? Mimi labda nimejibu, hey, I'm good. Si ndio? Wewe umeiona tu, baby ni nani huyu? Si ndio? Atakwambia baby ni dem fulani tumpatana tu naye nini nini, lakini amenitext tu nimemsalimia nini. Ile namba achukuliwe tayari matusi arudishwa kule, labda mwenyewe kwa tayari investment anajaribu kutengeneza upande wa pili.
Labda hata mbosi.
Labda hata mbosi.
Wanawake wenye upungufu. 1. 2, communication. Wakati bibi yako atakuuliza wewe ni nani, hakikisha umemkalisha chini vizuri, umemweleza vizuri.
Mweleze.
Nishakwambia namba hii imeseviwa jina fulani Magi.
Nishakuelewa.
Sawa? Huyu ni best tulikutana naye lakini kikazi nini?
Sasa yule
Ni just a potential friend ndio tuko naye hivyo.
Wachukua nao. Ndio nakwambia ni shangazi asemaje?
Wewe wachukua namba wapiga.
Tusemaje? Ni udhaifu.
udhaifu.
Kama mwanamke hujiamini.
Good.
Kama mwanamke hujiamini na wajua majukumu yako utimizi ndani ya nyumba, ndio utakuwa na issue kama hizo. Mimi simu ya babako hata ikaita italia mpaka itoe machozi yaishi.
Hivi.
Ndio nakwambia wanawake
Hivi.
Ya kwanza ngrrr, ya pili ngrrr.
Akija namwambia simu yako ampiga Mary.
tulia.
Mary ampiga.
Wacha niwaambie kitu kingine.
Akitaka atoke nje, akitaka ende wapi, Mary ampiga. Mbona mimi niko ndani ya nyumba?
Mama,
Kama huyu Mary muhimu, mbona mimi ninawekwa ndani ya nyumba? Mbona naye asibekwe ndani ya nyumba huyu Mary naye akamuke kama mimi?
Hapo ndio basi, hapo ndio nataka wao waelewe hivyo.
Na ndio sababu waambia wanawake kuna pahali twafeli.
ngoja niwaambie.
Ukisema utafuatiliza simu ya mumeo, utashikwa na pressure.
Wengine wanasema mbona ni kama kituo cha polisi.
Tena atakufanya na kusudi haswa.
Nataka kutoa madha fulani, lazima tupashane sisi wanawake tupashike, sawa?
Kabisa.
Siku zote ukitaka mwanamume wako akukwamilie, akupende zaidi, mpaka yeye mwenyewe sasa badala wewe roho ya juu yeye ndio yuko juu. Bwanako ukinotice, nimeona I love you baby. Tena yajua kabisa umeona. Funga mdomo. Na ukiona huwezi kujizuia, chukua glasi ya maji, tia maji mdomoni, usimeze.
Kunwa.
Eka mdomoni. Fanya mambo yako kama kawaida. Siku hiyo kwanza mkiingia bedroom,
Ndio muoneshe I love you sana.
sakata rumba mama, sakata rumba vizuri. Bado ngojea umuulize, usimuulize. Asubuhi kwanza mpikie breakfast, kama ulikuwa jana hujampikia yai, ongeza na sausage.
Mimi sili.
Msahau vizuri. Wewe umeona?
Ngoja
Kwa nini usile?
nikwambie.
That is mimi hiyo.
Unajua kwa nini? Mimi tusitaniane.
Ngoja wajia.
Mimi sili kwa sababu hizi
Ngoja kidogo, ngoja.
No, no, no.
Ataona umemwekea sumu, lakini hujamwekea.
Sasa kwa nini usile?
No, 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 no.
Tena sele iwatoka. Baby subiri, angalia kola iko sawa, baby hata handkerchief umesahau.
No, no.
Mfunge star.
No, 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 no.
Shangazi, kwa nini hali?
Mimi sikivi.
Very good.
Kwa nini huli?
Oh.
Sasa hiyo ndio nilikuwa nataka. Kwa nini huli?
Haya. Message hii umeiona.
Tena kabisa na mimi kile tulifanya jana.
Umesoma. Babae, tuulizane mambo yaishe na usiponiuliza mimi nakwambia mwenyewe.
Kwa nini nikuulize?
Cheki, umeona bebangu?
Good. Umesikia?
Baby, cheki, baby, umeona message nilikuwa nimeandikiwa hivi na hivi na hivi na hivi.
Utaniuliza?
Hasa wasiwasi wako.
Nitakwambia lakini ati unipikie mashamshamu nini manjumati?
Yes.
Sili.
Basi
Siku hiyo kwanza
Manake
ndio shangazi, ngoja nikwambie basi.
mwajenga nyota.
hapo. Sisi ajabu mzee.
Sikiza shangazi.
We, urongo. Sili.
Sasa wajua.
Mimi niko radhi ngale kibandani, sili.
Sasa hivyo ndo ngoja, hivyo ndo nilikuwa nataka. Umeona kuna mali amesema itabidi nikuite kwambie mwenyewe. Hayo ndo nilikuwa nataka. Manake mimi naambia kutoka life experience yangu, eh? Sawa, sina mtu wangu na nampenda. Mimi nikinotice kitu kama hiyo manake najua labda saa zingine nitakuwa nimeitwa huku niko busy na yeye labda pale yuko alikuwa na hamu. Manake mimi sikupimii una hamu kwenye gari nakupa. Si ni wangu?
Kabisa.
Una hamu niko jikoni wataka mama ndani ya nyumba usivae chupi.
Niite.
Twaa mali yako mimi bado nakupikia. Sawa, umenielewa?
Kabisa.
Kwa hivyo ukitaka wewe kabisa yule mwanamume umfunge vizuri, watasema umemkalia, si umemshika madawa, usimuulize. Simu imeingia tena kabisa na kusukumia kabisa.
Okay.
Tena kutoka hapo ngakutandikia kitanda. Siku hiyo tutaoga sote ba. Tukipika na kwambia sahani moja.
Nikwambie ile shati uvaa toka sasa hivi usipolibadilisha kavaa lingine.
Kabadilishe. Kavae hivi.
Tosha tosha. Asante sana.
Umenielewa?
This is LavishHat TV. Kumbuka kusubscribe, like na kushare. Huu ndio muda wetu and we are signing out in style. Thank you so much.